Karibu tena mtazamaji, tuelekee Pwani. Kizaazaa kilitanda katika mahakama moja jijini Mombasa baada ya mshukiwa ulawiti kujaribu kumshambulia hakimu anayesikiza kesi yake. Maafisa wa magereza walilazimika kumzuia Ismael Mustafa anayedaiwa kumlawiti mvulana wa miaka 3. Mwanahabari wetu Brian Otieno na taarifa zaidi.
Ndiyo matokeo ya jaribio la Ismael Mustafa kumvamia hakimu mkuu Edna Nyaloti anayesikiza kesi yake ya ulawiti. Hii ni mara ya pili Mustafa amejaribu kumshambulia hakimu Nyaloti, na hakimu huyo anasikika akiwasihi maafisa wa kortini kumtia pingu huku akihofia usalama wake.
Imagine, can you just handcuff Mustafa? Because the other time he attacked me, he almost.
Mara ya kwanza alipofanya hivyo ni mwezi Agosti mwaka huu. Baada ya vuta ni kuvute ya muda mfupi, Mustafa aliondolewa mahakamani na maafisa wa kortini pamoja na wa magereza. Mustafa anatuhumiwa kumlawiti mvulana wa miaka 3, kitendo anachodaiwa kufanya Februari mwaka jana mtaa wa Bangladesh, kaunti ya Mombasa. Awali alikana shtaka hilo na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 200,000. Mshtakiwa amewahi kushtakiwa kwa kumlawiti mtoto mwingine na hata kuhukumiwa kwa shtaka hilo, ila mahakama ya juu ilimwachilia huru baada ya kukata rufaa. Mustafa anasemekana kutaka kesi yake isikizwe na hakimu mwingine. Brian Otieno, KTN News.
Wahudumu